Ndugu zangu, katika masiku haya tunaendelea nayo, imejitokeza vitu ambavyo dhahiria vinaonekana ni vizuri, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa ukarimu, mwezi wa kufuturishana, ni sadaka nzuri ambayo imehimizwa. Man fattara saiman, yule atakayemfuturisha aliyefunga atakuwa na ujira sawa sawa na yule aliyemfuturisha bila ya yule kupunguziwa kitu chochote. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi hizi iftarati zimekuwa fashion kidogo, fashion, yani watu wanafuturishana wao kwa wao, wenye uwezo, maskini ambaye hana uhakika hata na iftari yake wala haalikwi kwenye iftari hiyo. Iftari watu wanaalikana kwa kadi kama za harusi. Kama una hiyo kadi huingii, na upati hiyo kadi mpaka uwe katika level fulani hivi. Alafu tunasema hiyo ni kufuturisha. Nani kasema hiyo ni kufuturisha? Hiyo sio mafuhumu ya Uislamu katika swala la kufuturisha. Sio mafuhumu ya Uislamu. Mafuhumu ya Uislamu kufuturisha ni kuangalia watu wanaostahiki kupata ile iftari, kujitahidi kadri ya uwezo wako, watu wasioombaomba, watu wanaojizuia, hawa ndio wanatakiwa uwaalike waje wafuturu, kama ni nyumbani, kama ni wapi. Kualikana ndugu haina tatizo, kuunganisha undugu. Lakini mtu anakwenda hoteli, anakodisha hoteli kabisa 5 star, alafu zinatembea kadi huko, sio kwa nani, kwa nani, mfanyabiashara fulani, msanii fulani, sio mtu gani fulani, mtu gani fulani, watu wanakuja pale na magari yao ya kifahari na kila kitu, wamevaa nguo zile, utafikiri yani meza imemwagwa vyakula pale, wanaonjaonja tu vile vyakula, wanashikashika, mnasaba wa kuelewana, kupiga picha pamoja na nini, vyakula vyote vinaenda kumwagwa, alafu nasema tumefuturisha. Hiyo israfu shekhe, hiyo israfu, sio kufuturisha huko. Futurisha wanaostahiki kufuturishwa. Leo kufuturisha imekuwa ni fashion, mpaka wakina mama wananunua manguo madukani, yani nguo ya kwenda kwa mnasaba wa kufuturishwa, yani nguo mpya, futari kwa fulani, nanunua na gauni fulani, kenda pale kuonyeshana nguo. Sasa jamani, tunaupeleka wapi Uislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wallahi kuna watu wana shida ndugu zangu, hapa hapa mjini, hapa hapa, tembea tu mitaani huko, hawataki kuomba. Fanya juhudi ya kuwafahamisha, kuwajua watu wanaowajua. Mamilioni ya pesa. Wewe fikiria hoteli kama ni 5 star, ukumbi tu ni shilingi ngapi? Sio chini ya milioni 10. Ukumbi tu. Hapo hujaambiwa futari. Alafu wafanya biashara sasa hivi mabenki yameanza, mabenki yanafuturisha kweli kweli, benki fulani zinashindana wateja. Sasa wao wameigiza kwetu sisi, wanatakiwa wafahamishwe maisha. Nyinyi mashehe wa mabenki huko sio hivyo, nunueni vyakula, pelekeni vijijini, sio mnaita wateja wenu wenye hisa sijui watu gani wanakuja pale, mabango yenu yako pale, benki fulani fulani, huduma gani ziko pale, matangazo ya kibiashara, alafu watu wanakaa wanafuturu. Kwa sababu gani? Mna manufaa nao, ni wateja wenu. Sasa futari gani ya maslahi? Futari sio jambo la kimaslahi Sheikh. Futari ni ibada, ni sadaka ya kuwasaidia watu, sio masuala ya public relation, kutengeneza mahusiano. Tengenezeni mnasaba wenu mwingine katika miezi mingine, sio katika mwezi wa Ramadhani. Haifanani. Benki yenyewe ya riba, bango kubwa liko nyuma huko linatangaza hiyo benki, na shekhe yuko pale anaomba dua baada ya kufuturu. Yeye Mwenyezi Mungu mkunjulie riziki aliyotukaribisha katika futari hii, muongezee kwenye biashara yake izidi, apate wateja wengi. Benki ya riba shekhe. Tunakwenda wapi Waislamu? Yaani unauza dini yako kwa sababu ya futari. Nimetoka Dar es Salaam juzi, hoteli ya Serena ile kubwa, hoteli kubwa Dar es Salaam, iko full. Yani hamna nafasi kusema kesho nataka nifuturishe, nataka ni imejaa shekhe. Mabenki tu. Leo benki fulani, kesho benki fulani, kesho kutwa benki fulani, sijui benki fulani, sijui benki fulani. Masheni yao wanakuja kufuturu. Akikudanganya sana, wamealika watoto watano yatima, sijui wangapi, wamekaa kwenye meza ya mwisho kule. Ndugu zangu, hii sio sadaka iftari inayokusudiwa. Huu ni usanii.
Tusiingize usanii katika dini. Kuna watu wana shida. Tembeeni vijijini, nendeni kama kweli mna nia kusaidia. Pelekeni nafaka, vyakula vikavu. Mamilioni hayo ya pesa ambayo yanatoka pale yangeweza kujaza malori ya chakula. Mkaweka kambi kwenye kijiji fulani, mkawagaia watu mlo wa mwezi mzima. Wekeni mabango yenu na tena mtaonekana mnasaidia sana. Lakini mnaalika watu hawana shida na futari zenu. Wanaonja onja tu, wanajikashifu tena, futari gani hii? Alafu wanaondoka. Alafu tunasema ni sadaka na tumefuturisha. La, haya ni makosa ndugu zangu. Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema sharru ta'am ta'amul walima, chakula kilichokuwa kiovu sana ni chakula cha walima. Walima katika lugha ya Kiarabu ni kile chakula cha harusi, lakini chakula chochote ambacho watu wameitwa ndani yake. Yumna'uha man yatiha, anazuiwa kuja kwenye kile chakula anachokijia, anachokihitaji, anazuiwa. Wayud'a ilaiha man yaabaha, na anaitwa ambaye hakitaki kile chakula. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita ndio yanatokea sasa hivi. Anaitwa kwenye chakula kile asiyokitaka, na yule ambaye anakuja pale pembeni harufu inamvutia, anaambia, huna kadi, hebu kaa pembeni huko, kaa pembeni huko. Anazuiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema chakula hicho ni sharru ta'am, ni chakula kiovu sana.